Kwanza timu yako kwenye mechi mbili ambazo wamecheza, baba, vipi? Imeitika?
Hilo halina shaka, hilo halina shaka. Mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Nadhani Watanzania, Afrika wote tunashuhudia kwamba Yanga inachokifanya. Mpira unachezwa hadharani. Tumepiga mtu hapa Chamazi hapa. Tumempiga mtu goli 5 hapa kwenye NBC, KMC. Unakumbuka yule msemaji wao alisema nataka Yanga niwe timu ya kwanza kucheza nao. Yule alikufuru. Kilichomkuta pale, wamemfukuza kazi yule dada.
Bwana, kumbe amefukuzwa kazi yule.
Kafukuzwa wewe.
Bwana wewe.
Kafukuzwa kazi, niulize mimi ndo nakwambia.
Hana kazi yule.
Hana kazi pale KMC.
Na kwa sababu ni Yanga.
Sababu anajua mtu unaposema nataka nikutane na Yanga. Yanga ni timu hatari ambayo sasa hivi kila mtu anahofia kukutana nayo. Sasa wewe unatoka kwenye media na kusema kwamba mimi nataka niwe wa kwanza kupanga nao. Unaitafutia zahama timu, na kweli kilichomkuta kara goli 5 pale KMC ni aibu, lakini yote kwa yote ni football. Amekipata alichokitaka.
Vipi sasa wanaokuja leo?
JKT Tanzania. JKT of course ni timu mzuri ambayo imepanda daraja mwaka huu. Pia kuna wachezaji ambao wameizoea ligi, akina Hassan Dilunga, kina Ndemla, kocha wao Malale 50 of course yupo vizuri naye, lakini sisi tupo vizuri zaidi. Hapa wanaumia. JKT Tanzania hapa wanaumia. Kilichomkuta Asas Djibouti yule of course na yeye kitamkuta. Utofauti utakuwa mdogo sana.
Labda yeye anaweza akala chuma moja au akatoa sare hivi.
Hapana, sina maana hiyo. Utofauti utakuwa Asas Djibouti wale tuliruhusu goli moja. Lakini kwenye NBC hatuna masiala, tunatoka na clean sheet tu, clean sheet, clean sheet. Yeah, tupo hivyo yani.
Ni mwendo wa clean sheet, clean sheet, clean sheet, clean.
Clean sheet, clean sheet. Tunataka tuchukue kombe mara tatu mfululizo. Tunataka Diarra achukue kipa bora mara tatu mfululizo. Yeah.
Bwana, yuko Pacome Zouzoua pale leo, si unamuona?
Pacome sio Pakame, Pacome Zumzum. Kama wanavyosema mashabiki, yani Pacome lile eneo ambalo analitawala yeye lile. Pacome pale watu kupazoea zoea, wasipazoee kabisa, ndio maana ya wakome pale watu wasipafatefate sana.
Yaani pale anapocheza Zouzoua wasipafate.
Ya yupo na nadhani yupo vizuri, na leo tutashuhudia raza kama kawaida, tutaenjoy game, tutapata matokeo mazuri, na yote kwa yote tutaendelea kunenepa.
Hebu niambie kwanza balaa la Maxi Mpia.
Max Nzengeli.
Yule mtoto.
Max Nzengeli. Bana yule kwani engineer alimuona wapi yule?
Mimi sijui.
Bana huyu engineer bana apewe maua yake. Ni mtu hatari sana.
Kwa ushampa maua engineer.
Mengi tena. Max ni mchezaji mzuri ambaye kila mtu anamhitaji awe kwenye timu yake Afrika. Sio wewe Tanzania hapana. Ni Afrika, kila mtu anamhitaji. Max ni mchezaji mzuri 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 sana. Of course kila mtu anamuona anachokifanya uwanjani, anamuona anachokifanya kwenye pinchi, mpira anautendea haki kabisa. Afu risau ile Max Day ile anavaa namba 7 mgongoni. Afu goli alishinda dakika 7. Ndio ili ujue kwamba yule mtu ni mtu hatari kabisa kwenye soka. Max Nzengeli.
Ni tunu ile.
Yaani ni tunu ambayo tumejaliwa tuna Mungu. Yote kwa yote engineer tumpongeze sana.
Yao yao vipi?
Yao yao, fullback ya boli hiyo, fullback right hiyo. Ulimsikia kibwana alivyo comment? Anasema kazini kwake kuna kazi. Ya, kazini kwake kuna kazi sababu Yao Yao ni mchezaji ambaye hahitaji hata mwenzie apate namba, ana roho mbaya sana yule mtoto.
We bwana.
Hey, unaona kabisa anapanda anashuka, ni football totos kabisa ambayo inatakiwa sasa hivi. Kapanda kashuka kamwaga maji. Yupo vizuri sana yule dogo. Yaani yote kwa yote tunaweza kusema Pacome nani? Yao Yao au Jeshi.
Yao yao.
Yule bwana ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa acheze hata Hispania zile ligi daraja la pili. Sio ligi kuu, ligi daraja la pili. Sababu ubora wa ligi daraja la pili Hispania ni mkubwa sana. Yao Yao Jeshi ni mchezaji ambaye hakuna mtu ambaye anapenda kukutana naye kwenye mechi.
Siri yake ni nzito.
Ni kubwa sana, anakufurahisha ukiwa mshabiki wako. Na yule unampenda akiwa upande wa kwako tu. Kama anakuwa hivyo timu pinzani, lazima umchukie. Lazima umchukie.
Vipi sasa ubingwa msimu huu?
Hilo halina ubishi. Japo ni mapema sana.
Mimi nabisha.
Kwa nini unabisha?
Si yuko mnyama pale namuona?
Simba yupo, Simba timu mzuri lakini sio kufananisha na Yanga Afrika. Yaani ukweli ndio upo hivyo.
Wakati ametoka kuchukua kombe Tanga.
Ule mfuniko wa chemba. Samahani kidogo, ule si mfuniko wa chemba. Unajua watu wanasema danganya toto, unapokuwa na mtu unashirikiana naye kwenye majambo, usimuoneshe sana roho mbaya, itafikia kwamba naye anawezekana akakuchukia. Simba tumecheza nao kwenye ngao ya jamii. Si unaona mpira tuliowapigia?
Tulipiga mpira mwingi sana, possession tulianza kuongeza kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Lakini tulikosa kuzitumia nafasi. Yote na yote kwenye matuta walibahatika wakatutoa. Lakini hawana mpira. Yaani hawana mpira kusema kama mpira huu hapa huu watachukua NBC. Na uzuri wa ligi ni season ambazo zinaendelea. Hakuna matuta humu. Dakika 90 zikiisha unapewa pointi zako moja, kama hujapata matokeo unaendelea. So watajitahidi. Kwanza leo tunacheza game atakuwa nafasi ya tatu. Sababu tunakaa kichwani sio wenyewe tunatenganisha kati ya mafuta na maji. Nafasi ya pili atakuwa Azam. Nafasi ya tatu atakuwa yeye. Sasa hiyo inatakiwa ajitahidi, ligi sinasimama kidogo kupisha mechi za kimataifa. Ajitahidi itakapoanza ligi, ajitahidi hata afike nafasi ya pili. Sababu wao wanaogombea ni Azam na yeye tu. Da Yanga Afrika tukikaa kichwani. Ukimwona mtu anaongoza ligi basi ujue Yanga hajacheza.
Vipi makoti mmebeba leo, si mnaenda kileleni pale baridi?
Makoti bwana, sisi hizi t-shirt umeiona hii t-shirt? Hii ina hisia aina mbili. Kuna hisia joto, kuna hisia baridi.
Ah, wewe.
Ya, si unaiona hii t-shirt?
Hii.
Hey.
Alafu mwanangu wewe mbaya, unajua ulivaa uzi mwingine alafu umebadilisha tena.
Mwanangu ukija hapo natamani kila muda uchange jezi, lakini sasa huwezi kutembea na kabati la nguo.
Mwanangu wewe mbaya.
Huwezi kuchange, yani hapo huwezi kutembea na kabati la nguo, lakini unahitaji kila muda. Alafu sasa uzuri wake, mimi napenda sana nivae jezi zile ambalo zinanipa raha. Yanga Afrika ni timu ambayo na enjoy sana. Kwa hiyo siwezi kuvaa tena t-shirt zingine, labda kama naenda sehemu ambazo hizi siruhusiwi kuvaa, naweza nikavaa t-shirt za kawaida. Lakini yote kwa yote hakuna sehemu ambazo wewe utaenda ukaambia umevaa jezi ya Yanga utoke. Hiko kitu hakuna. Ndio maana unanikuta nimebadilika hivi. Game ikiisha hapo utanikuta nimevaa uzi mwingine. Usishangae yani. Kwa kuwa unanifahamu jina ndo mimi, lakini utanikuta nimechange.
Kwa hiyo leo mnaenda kileleni na baridi mnaenda kulisikia.
Tunaongoza ligi leo. Tutacheza mechi yetu hapo saa 1 kamili, tutaongoza ligi na tutakuwa na magoli mengi sana. Tutakuwa na magoli mengi sana ambayo hawezi kutufikia mtu. Nadhani pointi yote tunafanana pointi 6-6, lakini kwenye magoli ndo tutapita. Na bado sana sababu si ndio mechi ya pili kama sikosei. Ligi ikisimama sasa hivi, ligi itakapoanza ndo tutakuwa tuna combination nzuri sana. Kwa sababu huyu Gamondi kasema tumpe miezi mitatu ujue huyu. Lile pira linalochezwa uwanjani lile.
Mwanzo tu.
Kasema tumpe miezi mitatu, kila mtu atakuwa anapiga pasi angalie mpira. Yaani unapiga huku mpira unaenda. Ya. Kumbe mwanangu upo kidogo eh?
Anabidi kushukuru sana.
Bana poa, haina shida mwanangu.
Bwana huyu alikuwa ni Kuda ambaye tumezungumza naye kuelekea kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Bwana, mimi ni Sostenes Nduguru, endelea kutufuatilia, tuko hapa kusogezea kila kitu ambacho kitafanyika hapa uwanja wa Chamazi.